Nilisema katika kipindi cha kampeni kwamba katika maendeleo ya watu sitokuwa na muhali. Ugonjwa wetu hapa Zanzibar ni muhali. Kila unayemgusa ni jamaa ya fulani, mtoto wa fulani, mke wa fulani. Sasa nakuombeni mnivumilie. Nivumilieni nichukue maamuzi magumu. Lakini nataka kuhakikishieni baada ya maamuzi haya magumu nitakayoyafanya, kila pesa, kila senti ya fedha zetu itaheshimiwa. Leo nimekaa madarakani sasa hivi mwezi mmoja na nusu tu, lakini kila unapogusa ufisadi mtupu. Lakini narudia kusema mimi sitafuti mchawi. Lakini ninasema kwa fedha tutakazozitafuta sasa kwenda mbele, siwezi kuruhusu mtu azichechee hata kidogo.
Rais Dr. Hussein Mwinyi ameyasema hayo katika ukumbi wa Fidel Castro wilaya Chake Chake mkoa wa Kusini Pemba, wakati alipokuwa akitoa shukurani kwa viongozi wa Chama cha Mapinduzi CCM na jumuiya zake pamoja na wazee na mabalozi wa chama hicho. Rais Dr. Mwinyi ameeleza kuwa dhima aliyokuwa nayo kwa Mwenyezi Mungu na kwa wananchi kwa kutekeleza aliyoahidi na kuwataka viongozi hao kuwa tayari kwa yale yote watakayoyasikia katika kipindi hichi.
Ninayo dhima kwa Mwenyezi Mungu na kwa wananchi ya kutekeleza niliyoyaahidi. Sasa leo tukiwa tunatekeleza tuliyoyaahidi, halafu kuna mtu anatubomoa, kumuacha itakuwa tumejitakia wenyewe. Tumechukua maamuzi ya makusudi kabisa, maamuzi ya kuungana na wenzetu, na si chama cha ACT Wazalendo peke yake, na vyama vingine vidogo vidogo vyote, kuunganisha tuwe wamoja. Na mimi sina shaka yoyote kwamba kwa amani hii tuliyokuwa nayo na kwa makubaliano ya kuleta umoja tuliyoyafanya, kazi yetu ya kuleta maendeleo itakuwa nyepesi sasa.
Naye naibu katibu mkuu wa CCM Zanzibar Abdallah Juma Mabodi, wakati akimkaribisha Rais Dr. Hussein Mwinyi katika mkutano huo, amewapongeza viongozi wa CCM.
Nakushukuruni sana sana Chama cha Mapinduzi, ndugu zetu hasa mabalozi, kwa kazi nzuri mlioifanya, kazi iliyotukuka, kazi ya kuondoa masafa baina ya viongozi na wanachama.
Mapema wakitoa salamu zao, viongozi hao wamempongeza Rais Dr. Mwinyi kwa kuwajali na kuwathamini kutokana na ziara yake hiyo ya kwenda kuwapa shukrani na kuwapongeza kwa ushindi mkubwa wa chama chao kisiwani Pemba.
Mheshimiwa Rais, sisi wana CCM wa mkoa wa Kusini Pemba tunakupongeza kwa dhati kwa ushindi mkubwa wa asilimia 76.27 ulioupata katika uchaguzi mkuu.
Nikiripoti, mimi ni Omar Ahmed Mcheju.